Yaani jina ambalo unataka wewe uitwe ni kutokana na fasineta ama hatineta ambayo unakuwa umeivaa kichwani mwako. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa mfano sasa, umealikwa zako kwenye high tea. Mfano umealikwa kwenye high tea, ukapiga jambo lako kama hili hapa. Yaani hii ni big size black hatineta. Unapoingia na kitu kama hiki kwenye high tea ama afternoon tea, lazima utaitwa madam shogangu. Lazima utaitwa tajiri kutokana na kitu ulichokivaa. Mimi kila siku nasema, yani jina unalitengeneza wewe kutokana na mazingira unayokwenda. Wewe unaitwaje udugu wangu kwenye high tea? Ushapiga kinyonyoma chako kidogodogo, lazima utaitwa udugu. Eh? Walopiga vitu kama hivi ndio wataitwa matajiri, wataitwa madam. Eh? Mambo ya udugu wangu tuachie kibao kata. Eh? Wewe unapigaje kinyonyoma alafu unakwenda kwenye high tea utegemee uitwe madam? Piga nyonyoma la ukweli, piga hati neta namna hii, ndio utaitwa tajiri, ndio utaitwa madam. Mambo ya udugu tuachie kule kwenye kibao kata. Umependa hii hatineta, kuna rangi zake nyingi sana. Kwa hiyo tulia nikuoneshe. Kuna gold matata sana. Hii hapa. Hii jamani ni hatineta vo kama ninavyosema. Kuna nyekundu, wazungu wanakuitia red babu, eh? Rangi ya mahaba, rangi ya mapenzi iko dukani kwetu, pambe sana. Jamani kuna silver, hii hapa ipo kwa Auntnyonyo, lakini vile vile kuna hii hapa inaitwa off white, ipo kwa Auntnyonyo ama wenyewe wazungu wanakuitia cream. Lakini mwisho kabisa kuna nyeupe, wale wasafi, daddy I'm going, wale ambao wanapenda kutoka ng'ari ng'ari, wale wa kunyata. Karibu sana kwa Auntnyonyo. Kama wewe unataka uitwe madam, kama wewe unataka uitwe tajiri, karibu sana kwa Auntnyonyo. Mambo ya udugu tupa kule. Okay, bye.